Leo hii nimeona kupitia kwenu ndugu wanahabari nizungumzie masuala mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya katika kuboresha masuala ya walimu nchini. Kwa taarifa yangu ni kuhusu uboreshaji wa huduma kwa walimu. Serikali imedhamiria kutatua na kumaliza kero na malalamiko ya walimu nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuhusu stahiki za kiutumishi za walimu. Serikali itahakikisha kuwa viongozi wote wanaowahudumia walimu, wakiwemo wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na watendaji wao, pamoja na maafisa wa utumishi, maafisa wa tume ya utumishi wa walimu, wanasikiliza kero za walimu kuhusu madai yao mbalimbali na kuyatekeleza kulingana na sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Watendaji wote wanaowahudumia walimu wahakikishe wanakuwa karibu na walimu, wanasimamia kupokea kero na malalamiko ya walimu katika maeneo yao ya kazi, kwa maana ya shuleni, na kutatua ipasavyo kwa wakati. Kuhusu vibali vya kwenda masomoni kwa walimu na kulipiwa gharama za mafunzo, serikali itahakikisha wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na maafisa wa tume ya utumishi wa walimu wanawaelimisha walimu kuingia kwenye mpango wa mafunzo kwenye halmashauri kadiri ulivyo na kuwahudumia ipasavyo kwa kuzingatia mwongozo kwa waajiri, na naelekeza kuandaa mpango wa mafunzo kulingana na mahitaji. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe walimu wanaoingizwa kwenye mpango wa mafunzo na kuwaruhusu wasikose kuwalipia stahiki zao za mafunzo punde wanapopata udahili. Serikali inaendelea kuboresha vituo vya walimu kwa maana Teachers Resources Centers TRCs kwa lengo la kuwezesha ufanyikaji wa mafunzo ya walimu kazini unakuwa endelevu kwa walimu walio wengi ili kuongeza tija katika uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Kuhusu viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri, kata na shule kuwa na mawasiliano yasiyo mazuri na walimu, serikali itahakikisha kwamba viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri, kata na shule wanakuwa na mawasiliano mazuri na walimu kwa kuwatambua hadhi zao na wanapewa moyo katika kulitumikia taifa, kuhamasisha wazazi kuthamini kazi za walimu kwa vitendo, pamoja na kushirikiana nao vizuri katika swala la malezi ya wanafunzi wawapo shuleni na nyumbani. Naelekeza viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua kero zao katika maeneo yao ya kazi, kwa maana walimu wakiwa shuleni. Ninaelekeza kwamba viongozi wanaowahudumia walimu waende shuleni kuwahudumia walimu hawa, sio kukaa ofisini peke yake. Kuhusu kupandishwa vyeo na madaraja kwa walimu, watendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu wahakikishe wanaziwezesha kamati za tume ngazi ya wilaya kuwapandisha walimu madaraja na kuwarekebishia vyeo kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo. Maelekezo mahususi kwa katibu mtendaji wa Teachers Service Commission. Ninamwelekeza katibu mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu kupitia na kuchambua upandaji madaraja wa kila mwalimu kwa lengo la kubaini stahiki halali ya daraja la mwalimu na kuchukua hatua stahiki za kuwapandisha madaraja walimu watakaobainika kucheleweshewa stahiki zao za madaraja.